Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya 14 ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenziwe, alla yahasudahu au yadhunna bihi sua, asimuhusudu nduguye Muislamu au kumdhania dhana mbaya nduguye, au yubghidahu, au kumfanyia bughdha, au yatajassasa alaihi, au kumpekua pekua ndugu yake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Enyi mlioamini, enyi ambao mmeamini, jiepusheni na wingi wa kudhaniana. Hakika ya baadhi ya dhanna ni madhambi. Basi msipelelezane mkapekuana pekuana, wala baadhi yenu isitete baadhi nyingine. Suratul Hujurat aya nambari 12. Na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Tafsiri ya maneno matukufu ya Mtume, wala msihusudiane, msifanyiane hasada, wala msivurumishiane biashara mkapandishiana. Mmekwenda katika biashara fulani yauzwa, basi ukataka kumkomoa ndugu yako asinunue yeye. Hii ndio tanajushu. Msipandishiane biashara kwa lengo la kuumizana. Wako watu labda Allah akawajalia kipato, wao katika biashara ya pamoja na wenzi wao wenye hali ya kawaida, basi akataka kupandisha biashara ile bei ili achukue yeye na kuwakomesha wengine. Hili si katika Uislamu wala si katika maadili na akhlaqi njema ambazo tumezirithi kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala msibughudhiane, msifanyiane bughdha, wala tadabaru, wala msipeane migongo, wala asiuze baadhi yenu, isiuze baadhi yenu juu ya biashara ya baadhi nyingine. Yani usije ikawa tayari mwenzako ana mteja anataka kumuuzia, basi wewe ukamkonvisi yule ili aje anunue kwako, hali ya kuwa tayari makubaliano yalikwisha kupita kwa yule mwenzako wa kwanza. Ndio, wala asiifanye biashara mmoja wenu juu ya biashara ya mwingine, kumkusudia kwamba akose bahati hiyo ya kufikiwa na mteja. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni enyi waja Mwenyezi Mungu wote kitu kimoja, ndugu moja. Na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa dhanna, jiepusheni sana na kudhaniana sana, kudhaniana dhaniana. Fa inna dhanna akdhabul hadith, kwani hakika ya dhana mara nyingi ni maongezi au ni mazungumzo ya uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe akhlaqi zilizokuwa njema, tujiepushe na akhlaqi mbaya hizi, hasada, bughudha, upekupeku na kuvurumishiana biashara. Tunaomba nusura ya Allah. Ayaletaye haya ni ndugu yenu Sheikh Muhammad Hussein Salim Mbega, shekhe katika mkoa wa Tabora, nikiwa ni naibu shekhe wa mkoa katika jumuiya ya Istiqama, lakini pia ni mjumbe kamati ya ulama Istiqama Taifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.